Na mtazamaji, ni muda mzuri tunaungana hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea kufahamu mambo mengi na mazuri zaidi. Na hapa unapopaona ni Igwachanya. Igwachanya pameendelea, pako vizuri sana kama unavyoona. Na hapa tupo dukani kwa Baraka Agrovet. Huyu ni muuzaji wa pembejeo pamoja na viuatilifu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Tutakwenda kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Baraka Agrovet, na Baraka Agrovet mwenyewe ndo huyu hapa. Baraka, habari yako?
Habari nzuri kabisa, tunaendelea vizuri na siku hii ya Jumapili mambo yamekuwa mwemwele mwemwele.
Inapendeza sana. Leo tutakwenda kufahamu masuala ya kilimo. Wewe duka lako hili linajihusisha na masuala ya kilimo. Tunahitaji kufahamu ni huduma zipi ambazo umejikita zaidi kwenye masuala ya kilimo.
Ndiyo. Huduma ambazo sisi kama Baraka Agrovet tumejikita nazo ni mbolea, viuatilifu, mashine za kupandia na bidhaa mbalimbali. Kwa mfano, tuna mbegu za mahindi, mboga mboga, mbegu za matunda na mbolea ambazo nimezitaja hapo awali, mbolea za kilo 50 kwa maana ya ujazo na kilo 5.
Tumekuwa na changamoto ya matumizi bora ya dawa za mashambani. Watu wanashindwa kufahamu yapi matumizi bora ya madawa kwa ajili ya shambani.
Ndiyo. Hilo hapo unalolizungumzia ni kweli, limekuwa linaleta changamoto sana kwa baadhi ya wakulima. Sisi kama Baraka Agrovet tumejikita hasa hasa kuhakikisha kwamba mkulima huyu anafata protocol zote za upigaji wa dawa hususan anapokuwa shambani. Ndiyo.
Vipimo huwa mnamuelekeza mteja mwenyewe au mteja akinunua ndo atajua yeye atapambana vipi na hivi vipimo?
Hapana. Sisi kama Baraka Agrovet tunavyokuwa tumemuuzia mteja dawa au kiuatilifu, tunahakikisha tunamuelekeza vipimo sahihi ambavyo inatakiwa akifika kule shambani avifuate. Ingawa kwenye viuatilifu hivi makampuni tunawashukuru wamejaribu kuweka vipimo ambavyo maelekezo yao wameweka kwa Kiswahili na kwa Kiingereza.
Okay.
Ila kama Baraka Agrovet na sisi huwa tunajitahidi kuona tunawaelimisha kwamba wafate vipimo vilivyo sahihi ili kuweza kupata mavuno yaliyo bora na mazuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mteja akija hajui kusoma na kuandika, lakini mkulima mzuri anahitaji kupata maelekezo kutoka kwako, namna ya utumiaji wa zile dawa, huwa mnamsaidia?
Ndio, tunamsaidia.
Okay.
Tunamsaidia.
Mara nyingi kilimo kinakuwaga cha msimu msimu. Kila msimu unakuwaga na shughuli yake ya kilimo. Kilimo gani ambacho kipo sana hasasa katika wilaya ya Wanging'ombe na hapa tupo Igwachanya? Kilimo kipi ambapo sasa hivi wanajikita zaidi?
Ndio, swali lako ni zuri. Ni kwamba kilimo kinaenda na msimu na zao husika linahusika kwenye msimu husika. Kwa sasa zao linalo trend sana ni zao la kitunguu.
Ndio.
Kitunguu limekuwa ni zao ambalo saizi wakulima wengi wanaenda mabustanini. Kitunguu, kuna mboga mboga na nyanya pia.
Kwa wewe sasa, kutokana na hiyo fursa au kutambua msimu huu ni msimu wa vitunguu pamoja na mboga mboga, kwenye duka lako hapa umeleta mbegu zipo, huduma za kilimo hiki cha msimu huu zipo?
Ndiyo, kama Baraka Agrovet kwa kweli na sisi tunajitahidi kuendana na msimu. Msimu huu kwa sababu ni msimu wa kitunguu, nyanya na mboga vile vile, kama nilivyozungumza, tumehakikisha kwamba hizo bidhaa zote tupo nazo. Hususan mbolea zenyewe ambazo ndo muhimili mkubwa wa kuwezesha kitunguu, nyanya na mboga kwenda vizuri.
Okay.
Ndio.
Kuna wakati mwingine uchumi wetu umekuwa umetofautiana sana. Bei za mbolea zinakuwa ziko juu, vile vile pia bei za mbegu ziko juu. Wakulima wadogo wadogo vipi, tunapataje mbegu za kulingana na kipato chetu ambacho tuko nacho?
Kuhusiana na swali lako hili, kwa kweli kama Baraka Agrovet tumejitahidi kuona kwamba tunaleta mbolea za vipimo vyote. Ndio maana kwenye maelezo yangu ya awali nimesema tuna mbolea za kilo 50, tuna mbolea za kilo 5, vile vile kwenye mbegu. Tunawashukuru sana makampuni wamekuwa wakituletea mbegu za vipimo vyote kuanzia kipimo kwa mfano gramu 10, 25, 50 na gramu 100 na kuendelea hadi 1000.
Okay. Sawa, zipo changamoto pia ambazo nafikiri yawezekana mnakutana nazo kwenye mapambano yenu ya uuzaji, sasa ukijizungumzia wewe Baraka Agrovet kutoka kwa wakulima.
Changamoto ndio zipo. Lakini kwa sababu Baraka Agrovet tumejipanga, huwa tunahakikisha kwamba tunapambana nazo na kuona kwamba mkulima anapunguziwa baadhi ya changamoto. Ndio.
Kuna ile mtu anaenda anachukua mbegu yako, anaenda shambani anaitumia, alafu anakuja anasema bwana, sijapata ile matarajio ambayo nilikuwa na yategemea.
Ndio, hiyo nayo ipo, lakini changamoto ambazo huwa tunaziona mara nyingi yanakuwa ni matumizi yale yale ambayo tulikuwa tunayazungumzia kwamba huyu mkulima anakuwa ameenda kufanya kitu ambacho kipo tofauti kidogo na protocol za ukulima. Akirudi hapa huwa tunahakikisha tunakaa na kuweza kumwelekeza namna bora ya kuweza kutumia mbolea na mbegu, afanyeje ili aweze kuziotesha vizuri na hatimaye kupata mavuno yaliyo sahihi.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa watu ambao hawajabahatika kufika Igwachanya hapa kwenye duka lako, tunaweza tukazungumza nao kwa njia ya redio muda huu, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wanaotutazama live hapa, unaweza kuambia nini wakulima ambao hawajafika kwenye duka lako na unawakaribisha waweze kufika?
Ndio, ninachoweza kuzungumza kwa muda huu ambapo tupo live kwamba Baraka Agrovet wamejipanga kisawasawa, hususan kwenye huu msimu wa 2024 2025. Tumejipanga na tumeleta bidhaa zote kama tulivyozungumza hapo awali, bidhaa ambazo ni mashine, mbolea, mbegu aina zote na mabomba kwa maana ya mapampu kwa ajili ya kupiga dawa mashambani.
Okay. Sawa, kwa mawasiliano zaidi pia unaweza ukatutajia namba yako ya simu na watu wakapata pia, kwa wale ambao wanahitaji kufanya mawasiliano na wewe mkafanya mawasiliano.
Sawa, nashukuru sana kwa nafasi hii. Nipende kutaja namba zangu za simu ambazo namba ya kwanza ni ya Voda ni 0759 317 200. Nyingine ni Halotel ni 06 111 0566.
Okay. Sawa, msikilizaji na mtazamaji, hapa ni Igwachanya na hapa ni dukani kwa ndugu yetu Bwana Baraka Agrovet. Umemsikia vizuri sana Baraka Agrovet akitoa ufafanuzi juu ya matumizi bora ya madawa mashambani. Bado tupo tunaendelea kufahamu mambo mengi, na hawa ni miongoni mwa wateja ambao tumewakuta leo wako kwa Baraka Agrovet wakiendelea kufanya huduma za masuala ya kilimo. Unaanza kujitambulisha jina lako tufahamu, naitwa nani?
Kwa jina naitwa Frank Mtega ali maarufu Chui, dereva bodaboda toka pande za Igwachanya, Njombe, Tanzania, Rock City hapa.
Okay, sawa. Zungumzia uwepo wa duka la Baraka Agrovet hapa Igwachanya.
Uwepo wa Blaza Baraka hapa tuna enjoy. Hasa hasa fursa kwa si vijana bodaboda.
Ndio.
Tunanufaika. Naweza nikawaja nikaleta mteja au nikapata mteja nikachukua mzigo nikapeleka. Zeni baada hapo nikarudisha hela na nikafurahi huduma za hapa. Zeni baada hapo watu tunapata ofa kwenye hili duka. Kama si bodaboda tunajivunia uwepo wake.
Wewe ulimi ujishughulishe na mambo ya kilimo?
Baza najishughulisha kulima ni swala la jamii.
Unalima nini?
Nalima mahindi.
Wewe unakuja kuchukua mbegu na nini hapa?
Muuzaji mwenyewe shuhuda, mwenyewe ndo mteja nambari moko hapa.
Okay. Sawa, unawaambia nini watu ambao wanakusikia na wanaokutazama pia kuhusiana na uwepo wa duka hili ambao hawajabahatika kufika hapa, watu ambao wapo Igwachanya na maeneo ya jirani?
Mimi nawakaribisha wajongee kwa wingi.
Okay.
Uwepo wa duka la Baraka hapa wajongee, wasisikie kwenye redio tu au kutazama kwenye runinga, waje.
Okay.
Wajivunie hata utalii.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haina noma basi.
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Oscar Mtemela maarufu bodaboda Igwachanya.
Bwana, tuambie uwepo wa duka la Baraka Agrovet hapa Igwachanya kwa wakulima, unalizungumziaje na unalionaje?
Kiujumla kama Baraka, kiujumla kwa sisi vijana hapa Igwachanya tusaidia sana. Sawa, nikiachana kwa kazi yangu nayoifanya kama ya bodaboda, naingia kama mimi kwa sisi vijana.
Najua mimi mwenyewe ni mkulima, huwa nalima. Sawa, muda mwingi sana unakuta labda nimekuja kwa Baraka hapa nimechukua mzigo labda paketi 20, nimeenda shambani nimefeli labda paketi 2, paketi 3, nampigia simu Baraka, mimi mwenzio labda nimefeli kiasi fulani, naomba unisaidie. Ananiambia dogo, haina shida. Najua wewe ni kijana unapambana. Ipo siku ukijinani ukija labda kufanikiwa utakuja kulikumbuka. Nasema sawa, naja nachukua pembejeo hapa napeleka shambani na kuja kulipa hela kwa wakati. Na nikiingilia kwenye masuala ya bodaboda, muda mwingi sana labda wateja labda nipo stand pale nipiga labda wanakuja pale bwana na shida labda na mbegu au na pembejeo ya kilimo labda ya kilimo kiujumla. Sawa, nakwambia hapo nenda pale ndio about mkono wa kushoto pale kwa Baraka. Wanakuja wengi hapa kiujumla, sisi vijana hapa Igwachanya tunanufaika sana.
Okay. Unawaambia nini wakulima sasa?
Na kunaambia wakulima waje kwa wingi. Baraka ni mtu mzuri ambaye anasikiliza wakulima, hata mkulima wa chini kuanzia mboga iwe figiri iwe mchicha iwe nini, kila dawa yoyote inapatikana Baraka.
Bwana, nashukuru sana.
Haya.
Kwa upande wako pia tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Amos Luvanga aka Jeje Mshedede kutoka Dindimunyo hapo. Nimekuja zangu hapa kwa Baraka. Nimekuja kutafuta pembejeo za kilimo nikakutana na wewe mwandishi wa habari hapa. Hivyo tu yani.
Wewe unajishughulisha na kilimo gani?
Mimi kilimo chote najishughulisha nacho, kilimo cha mbegu za mboga mboga, mahindi, vyote yani.
Na kwa nini umechagua kwa Baraka Agrovet?
Hapa kwa Baraka kuna huduma bora kama vile mbegu hizo, madawa, viuatilifu vyote hapa anauza bei rahisi tu.
Okay.
Wakulima tunanufaika.
Sawa, waambie wakulima ambao hawajafika kwa Baraka.
Wakulima pande zote Wanging'ombe mwe mnasogea hapa kwa Baraka nini vitu vyote vinapatikana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kwa nafasi yako pia brother, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina yanaitwa Meshaki Paulo Kambo aka Meshakizi kutoka pande za Kiwele.
Upo kinyonge sana ndugu yangu, ujishughulishi na kilimo nini?
Amna, najishughulisha na kilimo tu. Kilimo ni kawaida, yani kwa jamii asilimia kubwa watu wengi ni wakulima.
Okay.
Kwa hiyo na mimi ni mojawapo ya wakulima ambaye bidhaa nyingi mara nyingi za kilimo nakuja kuchukua hapa kwa Baraka. So na kama leo nimekuja kutafuta mambo ya dawa nini. Yeah.
Tuambie kwa wale ambao hawajabahatika kufika kwenye hili duka la Baraka Agrovet, unaweza kuwaambia nini?
Wakaribie waje wajionee bidhaa hapa zipo za kila aina. Masuala ya madawa nini hawezi kukosa hapa. Wafike tu kwa Baraka hapa, uhakika kila kitu kipo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hao ni baadhi ya wateja ambao tumekutana nao hapa kwenye duka la Baraka Agrovet hapa Igwachanya, jirani kabisa na transformer. Ukifika Igwachanya mjini ukisema Baraka Agrovet ni rahisi sana kufika, au ukifika Igwachanya mjini jirani kabisa hapa roundabout, kuna nani transformer hapa, ndipo ambapo Baraka Agrovet anapatikana. Lakini namba za simu amekuachia hapo, unaweza kumpigia na mambo yakawa vizuri zaidi. Mimi nikushukuru sana, asante sana.